Florian Josephat Katunzi
Rebeka hakufunua shela. Lakini leo utashangaa binti wa kanisani naye anavaa kiguo. Kuvaa shera maana yake unafunika yako maeneo kwenye mwili wako hapaswi kuyaona mtu mwingine. Lakini leo unatembea paja liko nje. Kwa nini tusikufuate wakati umetokea mapaja nje? Sijakwambia uvae minguo, vaa nguo nzuri, stiri maumbile yako, usifunue shera barabarani, wala usivae vinguo vinguo na unatunisha kiuno kama nyuki. Tulia kwa jina la Yesu Kristo, Bwana atakupa kufanana wewe. Acha matangazo yasiyokuwa na maana. Maisha ya mwanamke muda mwingi yupo kwenye kioo, anavaa, anapaka mafuta, akimaliza anaongezea cha kuongezea, anamaliza anaongeza kuongezea, alafu anageuka anaangalia bunyanga limekaaje. Paka wengine mnatuwekea paka na masponji yanatura namna hii. Hatutafuti sponji, tunatafuta sponji ya roho. Pokea Yesu, pokea Yesu, pokea Yesu kwa jina la Yesu Kristo.
anakukaribisha katika ibada maalum ya ufufuo wa ndoa. Ni tarehe 6 na tarehe 7 mwezi wa 4 mwaka 2019. Je, ndoa yako imekufa? Je, ndoa yako inazaa mapoza poza na kufa kufa? Je, ndoa yako haina furaha? Je, ndoa yako ina magomvi? Je, ndoa yako imechafuliwa usemi? Acha kuteseka. Yesu Kristo anafufua na kurejesha uhai na uzima. Ni siku mbili za ufufuo wa ndoa. Jumamosi ni kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 7 za mchana, na Jumapili ni kuanzia saa 12 hadi saa 5 na saa 5 hadi saa 8 kamili za mchana. Ni ndani ya kanisa la EAGT City Center lililopo maeneo ya Mtoni Mtongani, jirani kabisa na daraja la juu la reli ya Tazara, barabara ya Kilwa. Watu wote mnakaribishwa.